Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi mnafahamu vizuri kabisa kuhusiana na Maalim Seif Shariff Hamad. Ni kiongozi mkongwe kwenye siasa za Tanzania, zaidi pale Zanzibar, lakini amejipatia umaarufu siku chache zilizopita mara baada ya kukihama chama hicho cha kwake cha zamani cha CUF na kisha kutimkia chama cha ACT Wazalendo. Haina maana kwamba umaarufu wake umekuja mara baada ya kuhama, la hasha. Umaarufu alikuwa nao, lakini umeongezeka sababu vyombo mbalimbali vya habari nje ya Tanzania vilimripoti kwamba ametoka humo CUF na kwenda ACT Wazalendo na akafanikiwa kukusanya wanachama lundo zaidi ya 250,000 kutokea Zanzibar ambao wanaomba kadi za ACT Wazalendo, na tayari zaidi ya wanachama 25,000 wamekwisha kupokea kadi za ACT Wazalendo na zaidi ya 1,000 kutoka Tanzania bara kufuatia hama hii ya Maalim Seif Shariff Hamad. Sikia nikupe taarifa mpya kuhusu kiongozi huyu. Maalim Seif Shariff Hamad mwanzoni ni mwanachama namba 1 wa chama cha ACT Wazalendo. Amedai kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kupitia Jeshi la Polisi wamepanga kumkamata kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Maalim Seif anatoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki wakati akihutubia wanachama wapya wa tawi la jipya la ACT Wazalendo la Mtendeni mjini Zanzibar. Maalim Seif amedai viongozi wa CCM wamepanga kumkamata kwa kisingizio kuwa amekuwa akifanya uchochezi kupitia kauli zake za hivi karibuni, ikiwemo ya kutetea haki ya Wazanzibari kwenye muungano. Amesema amepata taarifa kuwa mpango wa kumkamata unatarajiwa kutekelezwa wakati wa uchaguzi mkuu ujao kwa lengo la kumzuia kugombea urais wa Zanzibar. Najua wamekutana na kupanga kunikamata, lengo lao kubwa likiwa ni kunizuia kugombea urais wa Zanzibar mwaka 2020, kwani mtu huwezi kuchaguliwa akiwa jela, amehoji Maalim Seif na kuongeza, iwapo nitaamua kugombea na chama changu kitaniteua, hakuna cha kunizuia hata nikiwa na kesi, na mimi nawaambia CCM wasimamishe mtu yoyote, nitamshinda tu. Akizungumza na wakazi wa Mtendeni kwenye uzinduzi wa tawi hilo, Maalim Seif anasema anachobaini sasa kwenye siasa za Zanzibar ni kuwako kwa mkakati wa kumwandama yeye na sio chama alichohamia. Mimi nilidhani tukiwaachia chama wataacha kunifuatafuata, si sel wataacha kumfuatafuata Seif Shariff. Tumewaachia chama cha CUF lakini bado wanaendelea kunitafuta huku huku ACT. Kumbe ugomvi wao ni Seif. Basi nawaambia hawa watu huwa mtapata taabu sana kwa kuniandama mimi Seif, anasema Maalim Seif. Maalim Seif ambaye alikuwa katika chama cha CUF alihama chama hicho tarehe 18 Machi 2019 na kujiunga na ACT Wazalendo muda mfupi baada ya Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Dar es Salaam kumthibitisha Profesa Ibrahim Lipumba kwa mwenyekiti halali wa CUF. Profesa Lipumba alijiuzulu kwa hiari yake, ilikuwa ni tarehe 5 Agosti 2015, akieleza kuwa hawezi kuendelea kuongoza chama hicho kutokana na tofauti na wenzake, hivyo hawezi kusaliti nafsi yake na kubaki mamlakani. Siku hiyo aliwaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa atabaki mwanachama mwaminifu na kujitolea kushauri chama hicho alichojiunga wakati taifa likijiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 1995. CUF ilimteua yeye kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini miezi 10 baadaye, baada ya kuwa nje ya wadhifa huo, alijitokeza na kutangaza kuwa ametengua uamuzi wa kujiuzulu na amerudi kwenye wadhifa ule ule, na kwamba alikuwa anasubiri maelekezo ya katibu mkuu wa chama ili aanze rasmi kazi yake, swala ambalo lilileta mtifuano pale CUF, wakagombana na mwisho wa siku Profesa Ibrahim Lipumba amebaki na watu wake wakiwemo wabunge kadhaa, na Maalim Seif Shariff Hamad ametimkia zake ACT Wazalendo ambako wanaendelea kukijenga chama hicho kwa kushirikiana na Zitto Kabwe na viongozi wengine waandamizi walioko mule. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.